Tena mwimbaji hapa wokovu 237. Mwokozi wangu ni mwamba hadi kama niletea kwa ajili ya neno. Mwokozi wangu ni mwamba bora, hadi kama milima zaniletea amani tele na mibaraka zaidi. Katika mwamba ni raha, baraka tele kutoka juu. Nakaa humoni na starehe ni heri sana. O katika mwamba ni raha, baraka tele kutoka juu. Nakaa humoni na starehe ni heri sana. O nakaa humoni na starehe ni heri sana milele. Makimbilio ni mwamba huu katika teso lolote, nisikimbie adui kuu, nishinde katika vyote. Dunia yote ikitingika, ahadi zake hazipunguki. Nakaa humoni na starehe ni heri sana. O dunia, dunia yote ikitingika, ahadi zake hazipunguki. Nakaa humoni na starehe ni heri sana milele. Ona furahia baraka zote za ulimwengu. O karama, karama hizo nalizipewa katika kufa kwake. Hakuna, hakuna woga na shaka hayatakuwa manunguniko. Nakaa humoni na starehe ni heri sana. O hakuna, hakuna woga na shaka hayatakuwa manunguniko.
Nakaa humoni na starehe ni heri sana. Nakaa humoni na starehe ni heri sana milele. Takwenda kusimama tusome neno. Ngoja ni tafute andiko hapa, Zaburi. Tunasoma Zaburi 90, Zaburi 90 na mstari wa 30. Zaburi 90 na mstari wa 10, samahani, sio 30, mstari wa 10. Tunasoma kwa utukufu wa jina Yesu Kristo.
Amen.
Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80, na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi, tukatokomea mara. Amen.
Amen.
Narudilia tena, siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80, na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi, tukatokomea mara. Amen.
Amen.
Tunaenda omba. Takatifu, takatifu, Bwana Mungu wa majeshi, tunakushukuru tena katika kusanyika mahali hapa asubuhi ya leo ya ufufuo. Baba, Jumapili hatukusanyiki kwa sababu eti ni siku ya maabudio. Hapana, ni siku ambayo ilikuwa kwa sababu ya ufufuo. Ni siku ambayo ulifufuka. Sio kwamba eti Jumapili ndio siku ya kuabudu. Hapana. Hivyo vilitengenezwa na wanadamu ambavyo haviko hata katika maandiko. Baba, hii ilikuwa ni siku ya kwanza ya juma kulingana na kalenda ya Wayahudi, ambapo tena ni siku ya 8 ambayo wewe ulikwenda kufufuka Yesu Kristo. Asante Yesu Kristo kwa sababu ya ufunuo huo wa kujua kwamba Jumapili tunapokwenda kukusanyika sio kwa ajili ya kusema kwamba ndio siku ya maabudio, bali ni siku ambayo wewe uliweza kufufuka. Kwa hiyo tunatangaza ushindi wako wa ufufuo Bwana, ndio maana tunakusanyika asubuhi ya leo. Kama ingelikuwa siku ya kwanza ama siku ya pili ambayo ulifufuka, tungechukua hiyo na hii ingebaki kuwa hii ya kawaida tu Bwana, kama siku zingine ambazo zinabaki kuwa Bwana yetu Yesu Kristo za kawaida. Lakini hii imekuwa ni siku ya tofauti kwa sababu ulibomoa na kuvunja vizingiti vya kuzimu na mamlaka ya shetani ikapondwa yote Bwana. Basi ukafufuka asubuhi ya leo pamoja nasi, kabariki usomi wa neno. Tunajikabidhi kwako, katusaidie. Kwa jina Yesu Kristo tunaomba hivyo. Amen.
Amen.
Asubuhi ya leo na wasalimieni na kuwakaribisheni katika jina la thamani la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amen.
Tunashukuru Mungu kutupa hii nafasi. Tunaendelea kumshukuru kwa sababu imempendeza Mungu tena kupata hii nafasi kuwa mbele zake. Ni jambo la heri. Sasa tunaendelea tu na somo yetu ya asili ya mwanadamu ambayo tuko nayo siku hizi zote, kujua mwanadamu asili yake ni kitu gani. Nafikiri nabii tena ashatuambia kwamba mwanadamu yuko aina tofauti, ana miili tofauti, na tukaona habari za mwili huu wa kawaida ambao tuko nao ni mwili wa udongo, ndo asilia ambayo ilitoka pale, ambao huchangamana na volcano na elemashimike 16 au chemical ambazo zinatengeneza mwili. Siku ile tukaviona jinsi wanasayansi na vile nabii alivyosema kwamba wanasayansi wanadai kwamba mwili unajengwa na elementi 16, na tukaenda kuziona, si ndio hivyo? Tulikwenda kuziona na tukaonyesha baadhi ya zile chemical ambazo zinasaidia kwenye mwili na vyakula vyake vinafanya mwili uwe mzima, ufanye kazi, kila kitu. Ikaonekana ni kweli kwamba ndivyo ilivyo. Sasa leo tunahapa kipengele ambacho tunakwenda kukiona tukiwa hiyo somo tu ya asili ya mwanadamu, kwa sababu mwanadamu anapokuja hapa na yeye iko na siku za kuishi hapa, si ni kweli? Kuna siku, kuna miezi, kuna masaa, kuna dakika, kuna wiki, kuna miaka. Sasa hapa Daudi anakuja kusema kwamba siku za mwanadamu hapa duniani, miaka ya mwanadamu ya kuishi hapa duniani, baada ya dhambi kuwa zinaongezeka ongezeka, kwa sababu ukiangalia Adamu hadi kufikia wakina Daudi, miaka ilienda inashuka shuka. Unasikia vizuri? Miaka ambayo Adamu alifikisha miaka 900 na kidogo, sio ile ambayo Nuhu alifikisha, sio ile ambayo Ibrahimu alifikisha. Ukiangalia sio ile ambayo Daudi alifikisha, ilienda inapungua pungua. Tunasikia vizuri? Kwa hiyo Daudi hapa anasema kwamba miaka yetu, yani tukiishi miaka mingi hapa duniani ni miaka 70. Tunasikia vizuri? Yaani ndo ukomo wa mwanadamu. Sasa Biblia inasema kwamba ikiwa ni zaidi, siku za miaka yetu ni miaka 70. Tunasikia vizuri? Na ikiwa tuna nguvu miaka 80.
Nasikia vizuri? Yaani kwa kawaida mwanadamu baada ya dhambi kuwa zinaongezeka siku kwa siku, Mungu alifupisha miaka 70. Tunasikia vizuri? Hiyo ndo kawaida ya mwanadamu. Mwanadamu akiwa na nguvu nyingi, Mungu akimpa neema ya kuwa na nguvu nyingi, 80.
80.
Tuko pamoja?
Amen.
Sasa hii ni Agano la Kale ambapo waliishi kwa vivuli na dhambi ilikuwa bado haijawa nyingi. Je, leo watu watafikisha tena 80? Sio rahisi. Tunasikia vizuri? Kwa sababu ya dhambi pamoja hata na vyakula ambavyo watu wanakula vinasababisha miili kuchoka haraka na vifo vinaingia. Tunasikia vizuri? Daudi alianza kusema. Kwa hiyo leo tunakwenda kuona miaka yetu, ndio ujumbe ambao tutaenda sikia leo tukisoma nabii, miaka yetu, nos âges. Sawa? Leo ndo tutakwenda kuona hiyo vile Mungu atakavyotuongoza. Tuko pamoja? Bila kukawia, tunaingia kwa nabii, tusikie nabii anavyokwenda kutuambia, anavyokwenda kutufundisha. Tunaanza hivi, ujumbe wa maswali na majibu. Dogo mpe mama hapa. Ujumbe wa maswali na majibu tarehe 27 mwezi wa 5 62. 62. Tarehe 27 mwezi wa 5 62, maswali na majibu. Ni aya moja tu, ni 159. Tufuate vizuri sasa, tumsikie nabii anavyokwenda kuchambua maandiko. 159. Shapaona? Nabii anasema hivi, fuate vizuri sasa. Tunaanza mambo hivi. Nabii anasema hivi, 159. Tuko pamoja? Tarakimu yaonyesha kuwa ujumbe wa mtu yeyote hudumu kwa miaka 3, yeyote yule. Yaani statistiki, takwimu. Unasikia vizuri?
Yaani mhubiri yeyote, mhudumu yeyote, yeyote anapojiita kuwa yeye ni mhubiri, ana miaka hii
Mitatu.
Ya nini? Twende polepole. Tarakimu yaonyesha kuwa ujumbe wa mtu yeyote udumu kwa miaka 3, yeyote yule. Kisha yeye huishi kwa sifa zake wakati uliobaki hata Mungu anapumuita. Naam, imekuwa hivyo tangu Kristo. Tangu Yesu alihubiri miaka mingapi?
Kristo. Mitatu.
Yeyote ambaye ni mhudumu ambaye ameitwa na Mungu, mjumbe yeyote anapokuja ana miaka hii ya kuhudumia ujumbe wake, huduma yake.
Mitatu.
Tunasikia vizuri? Nabii anasema
Yeyote.
Anaanza kwa Kristo. Kristo alifanya miaka 3 na nusu, au tuseme miaka 3, si ni kweli? Ina maana ujumbe wa mtu wa mhubiri yeyote unadumu miaka 3. Huduma ya mtu ni miaka
Mitatu.
Baada ya pale anakuwa anaishi chini ya sifa ya ile kazi ambayo alifanya miaka 3. Tuko pamoja?
Amen.
Nabii alisema mtu yeyote. Kwa hiyo wachungaji wetu ambao tuko nabo na tunaowajua huduma zao zishagai.
Isha.
Tunasikia vizuri? Huduma zao zimeshaisha. Kwa hiyo hivi sasa wanaishi chini ya reputation ya zile huduma ambazo walizifanya muda wa miaka 3.
Mitatu.
Nasikia nabii? Mtu asikudanganye. Oh, nilihubiri miaka 30 nyuma, nishakuwa na kazi, niko na experience frere, miaka mingi na nahudumia sana. Hapana. Mwambie ana miaka hii
Tatu.
anahudumia miaka hii 3. Tarakimu yaonyesha kuwa ujumbe wa mtu yeyote hudumu kwa miaka 3, yeyote yule. Kisha yeye uishi kwa sifa zake wakati uliobaki hata Mungu anapomuita. Unasikia vizuri? Maisha ambayo ulikwenda kuyahubiri, huduma ambayo ulikwenda kuifanya ndani ya miaka 3 ndio itakuwa kiashirio, resulta, matokeo ya baadaye, ndio itakupa sifa au utakuwa na sifa mbaya. Unakuwa na sifa nzuri ama sifa mbaya ndani ya ile miaka 3 ambayo ulikwenda kufanya kazi ya Mungu.
Ya Mungu.
Je, wakati Yesu alifanya miaka 3 sifa yake iliisha? Haiendelea hadi leo? Chunguza mchungaji wako miaka 3 yake ya kwanza. Pastor, utuambie miaka yako 3 ya huduma ambayo ulianza kufanya kazi ya Mungu. Je, unaendelea na ile sifa? Unasikia vizuri? Kila mtu achunguze mhudumu yeyote ambaye amefanya kazi ya Mungu. Nabii alisema mhudumu yeyote, mtu yeyote anapokuwa anatoa ujumbe kwa watu ana miaka 3 tu ya kutoa ule ujumbe, mengine yote inakuwa ni sifa yake.
Yeyote.
Au sikia nabii, ataendelea kuwa na hizo sifa hadi Mungu anapomui.
Mwita.
Kwa hiyo kuhukumiwa kwa mchungaji, kuhukumiwa kwa mhubiri ni ndani ya ile miaka 3 ambayo alifanya kazi ya Mungu. Pale tayari Mungu aishapiga muhuri. Na ile miaka 3 ambayo umefanya kazi ya Mungu ndio ile sifa ambayo ulipata. Kama ulipata sifa njema ndio ambayo utaendelea nayo hadi siku ya kufa. Branham ndo anasema. Kama hiyo miaka 3 uliishi kinyume ya neno, sawa, itakufuata hadi siku ya mwisho. Tayari Mungu aishafunga huduma yako. Tunasikia vizuri? Hata kama ushakuwa na miaka 50. Nabii anasema yeyote yule Kisha yeye huishi kwa sifa zake wakati uliobaki hata Mungu anapomuita. Naam, imekuwa hivyo tangu Kristo. Yeye alikuwa tangu Kristo yake ilikuwa 3.5. Sawa?
Naam.
Ona, na yaonekana vivyo hivyo kila mahali. Spurgeon, Knox, Calvin na kadhalika. Inaonekana kwamba miaka 3 hadi 3.5 ndiyo kikomo cha huduma ya mtu. Unasikia Branham?
Mm.
Miaka 3 hadi miaka 3 hadi miaka 3 na nusu.
Na nusu.
Na Biblia anasema wakina Knox, wakina Sankey, wakina Calvin bote ilikuwa ni miaka 3, hata kama waliishi miaka zaidi ya 50 ya huduma, lakini Mungu anachukulia miaka 3. Na mie hivi miaka hii ishaga hii.
Tatu. Isha.
Tunasikia vizuri?
Mm.
Pastor ya mchungaji yeyote ambaye anahubiri huu ujumbe, miaka yake ya kuhudumia ishaga hii. Tunasikia vizuri?
Naam.
Tunasikia?
Mm.
Miaka ya kila mtu ambaye unayemjua mhubiri yeyote yule ishaga isha. Mungu aishaga piga muhuri. Ile miaka 3 ambayo ulikwenda kuifanya ndio yenye utahukumiwa kwa kuhubiri
Ujumbe.
Ile miaka 3 kama hukukua vizuri, Mungu tayari aishapiga muhuri, aishafunga maisha ya huduma yako. Kwa hiyo sasa hivi unakuwa unaishi sifa za ile miaka 3 ya kuhudumia. Kama ulikuwa unaishi kiunafiki ile miaka 3, unaishi sasa na kwenye unaenda. Sikia nabii. Inaonekana kwamba miaka 3 hadi 3.5 ndiyo kikomo cha huduma ya mtu. Nyingine yote, unasikia?
Mm.
Ina maana baada ya hiyo miaka 3 tu, inakuwa zaidi. Si ndio wengine wanajidai kwamba mie niko ancien, mie niko kwa zamani, nilianza kuhubiri mwaka 80, nilianza kuhubiri mwaka wa 2000, mwingine 90. Unasikia vizuri?
Mm.
Nabii anasema huko na miaka mtu, ndio maana mimi nasemaga kila wakati, mtu asikutishie. Leo kama unakuta waamini wengi wanashikwa mateka ni kwa sababu wengi hawasomi ujumbe wa nabii. Leo watu wengi hawana ile nafasi tena ama wakati wa kusoma ujumbe wa nabii. Wanakuwa na achilia achilia wanani wachungaji. Sio kweli. Tunasikia vizuri?
Mm.
Mimi nakwambia ukizoea kuwa unasoma ujumbe, hakuna mchungaji mwenye atakudanganya. Hakuna mhubiri mwenye atakudanganya. Mimi nakwambia hata asome ujumbe. Kuna wengine wanasoma ujumbe, wanaeleza ujumbe makosa. Twende polepole. Juzi juzi hapa nimeona umoja alivyokuwa anasema zamani na sasa imeshakuwa tofauti. Tunasikia vizuri?
Amen.
Tuko pamoja. Anasema kwamba mfano alitoa hivi, kijana anapokwenda kuchumbia, sawa eh?
Mm.
Dada kama alikuwa anaishi maisha mabaya kwao kabla hajaonana na ule frere, kama hajachumbiwa na ule frere, anasema kwamba ile maisha ya yule dada haimu
Haimuhusu.
kwa sababu hawajakuwa pamoja. Je, ni kweli?
Mm.
Anasema maisha ya dada itakuwa concerne, itahusika sasa wakati ndugu anakwenda kwa yule dada kwa ajili ya kumuomba uchumba ama baadaye awe mke wake, ndo atakuwa sasa na nafasi ya kusema maisha yake yenye ilipita kule. Ni kweli?
Mm.
Tunaona jinsi huku vinaonekana, utafikiri kama vinafanana fanana ukweli. Alafu anasema kwamba, anaendelea kusema kwamba na wakati wanapotaka kwenda kuweka naziri, dada ana haki ya kumwambia frere vyote venye aliwahi kufanya wakati alikuwa bado hajaamini, tuseme pase yake, maisha yake ya zamani.
Yeye hana nafasi ya kumwambia ndugu vyote, kwa sababu inawezekana akienda kumwambia vile ndugu atakataa. Sasa na ile kukataa, ndugu labda hatakuwa na uwezo wa kuvimiliki vile vitu vyenye alisikia kwa yule dada, ataenda na vitangaza tangaza. Kwa hiyo dada hapaswi kusema maisha yake yote mbele ya dada ya ndugu. Je, ni kweli? Ndio nabii alivyosema. Na anakuambia ni pastor wa miaka na anajidai ashafanya miaka mingi anahudumia. Ni kweli? Ndio nabii anavyosema. Tunaona inakuwa ni akili, masomo mingi. Na ndio maana kama ushachoka na kazi, achia wengine waendelee kufanya kazi. Miaka 30, miaka 35 ya huduma ishakuwa mingi. Tunasikia vizuri?
Amen.
Akili nayo inachoka. Na baadaye utakuja kusema kwamba Branham naye alifanya maerere. Ndio kweli inakuwaje nafikia. Tunasikia vizuri? Je, ni neno? Nabii alisema hayo kabla ya kuweka nadhiri. Tunasema maisha yako ya zamani kwa yule ambaye unatarajia awe mume wako ama awe mke wako. Si ni kweli? Oh, anasema sasa kama akaonekana kama hakukua vizuri, sasa tunaona huyo ndugu atakuwa ashajua siri ya yule dada. Sasa kama na wewe ulikubali jua nini? Wewe dada ulikubali jua nini? Tungesema kwamba mimi sijawa tayari kuolewa. Si ni kweli? Ili mtu asijue maisha yako. Wewe ukishakubali kwamba unataka kuolewa, lazima uweke maisha yako wazi. Haiko kweli? Bachungaji wa leo, ba message, hapana madhehebu, message. Dada hana nafasi ya kumwambia ndugu vyote. Hapana. Vingine anatakiwa aache asimwambie, kwa sababu kuna uwezekano ndugu akakataa asimuoe. Hapana, sema vile neno linavyosema.
Yes.
Wewe unataka ukorije nabii sasa. Wewe ndio uko na akili kuzidi nabii alisema kwamba dada aseme maisha yake yote ya zamani kwa ndugu. Wewe unakuwa kiroho kuzidi nabii, shetani. Ujumbe wako ushagaisha miaka hii mitatu.
Mitatu.
Ushagaisha huduma yako. Nabii anasema nyingine yote, yani miaka mingine yote ambayo inakuja hapo baada ya miaka 3. Nabii anasema mshumaa wake umechomeka, yeye anaishi kwa sifa zake zilizopita. Kama alikuwa mwovu, kazi zake zitamfuata. Kama yeye amekuwa sahihi, kazi zake zitamfuata. Hivyo tu. Tunasikia vizuri? Kama mwile miaka 3 na nusu ulihudumia kwa uaminifu neno la Mungu, ile kazi itakufuata popote unapokwenda.
Unapokwenda.
Na kama hii miaka 3 uliishi vibaya, ulihudumia watoto wa Mungu vibaya, sawa? Nabii anasema nini itakufuata? Kazi, les œuvres. Kazi yenye ulifanya, ulihudumia kanisa la Mungu mwi miaka 3 ya mwanzoni, inakufuata popote kwenye ulie. Kama uliishi vibaya mwi miaka 3, inakufuata. Tunasikia vizuri? Tunasoma nabii. Ba watu wanakuja kudanganyana hapa, hivi na vile, mwenyewe mhubiri wa miaka mingi, wewe ni mtoto mchanga, mimi ndio nilimbatiza hivi na vile. Wewe miaka 3 Mungu anaweza kuuliza ulifanya nini? Tabia iko na kufuata ile miaka 3 yenye ulihudumia kanisa ya Mungu. Unasikia vizuri?
Amen.
Nabii huyu. Nyingine yote mshumaa wake umechomeka. Inaungua. Sifa zote zinaungua. Yeye anaishi kwa sifa zake zilizopita. Unasikia vizuri? Hivi gisi niko hapa ni sifa ya miaka 3 ya huduma yangu ya kwanza kule. Mhubiri yeyote. Unasikia vizuri? Mhubiri
yeyote.
Yeye anaishi kwa sifa zake zilizopita. Kama alikuwa muovu, kazi zake, kazi kumfuata. Kama yeye amekuwa sahihi, kazi zake zinamfuata. Unasikia?
Yeah.
Kazi zake
zinamfuata.
Kazi zake zinamfuata popote kwenye anaenda.
Sio kweli? Neno la Mungu. Hapana miza. Branham. Nabii anasema hivi, tunasoma kufanya wana wenye mamlaka, sehemu ya pili tarehe 18 mwezi wa 5 60, aya ya 60. Ujumbe tuliwahi kuhubiri miaka ya nyuma. 161, kufanya wana wenye mamlaka, ya 61, sio 161. Paragrafu 60, sehemu ya pili. Nabii anasema hivi, tunafupisha fupisha. Sawa?
Amen.
Nabii anasema hivi, kuna kitu ndani yako, kuna kitu katika kila mwanamke ndani hapa aliyezidi umri wa miaka 20. Ndani ya kila mtu kuna kuaga jambo fulani ambalo linalotendeka mle, ambaye anafanya nini? Anapitisha miaka 20. Unasikia vizuri?
Amen.
Nabii huyu. Kuna kitu ndani yako, kuna kitu katika kila mwanamke ndani hapa aliyezidi umri wa miaka 20. Kuna kitu katika kila mwanamume ndani hapa aliyezidi umri wa miaka 20 ambacho kingetamani kudumu. Unasikia vizuri?
Amen.
Huko ambaye hapendi kuishi maisha marefu hapa?
Hakuna.
Eh? Si kila mtu anapenda aishi maisha marefu? Sikia nabii. Nabii anasema kuna kitu ndani ya kila mtu, mwanaume au mwanamke, ambaye anazidi miaka 20 kidumu, ambacho kingetamani kudumu. Nabii anasema una miaka 5 tu, hiyo ni kutoka 15 hadi 20. Unasikia vizuri? Miaka tunasikia vizuri? Yaani kila mtu hapa duniani sehemu ambayo Mungu amempa ni kuanzia miaka 15 hadi 20.
20.
Miaka 5. Nabii anasema una miaka 5 tu, hiyo ni kutoka 15 hadi 20. Baada ya 20 unaanza kufa. Tunasikia vizuri? Baada ya 20 unaanza Yaani wakati wa ujana unafanya nini?
kufa.
Branham. Tunasikia vizuri?
Amen.
Yaani kuanzia miaka 15 hadi 20 ndo ujana. Unasikia nabii eh?
Amen.
Na kule Daudi alikuwa hajasema miaka ya mwanadamu duniani ni miaka 70. Ukiwa na nguvu 80. Branham leo anakuja kusema kwamba kuanzia miaka 15 hadi naona gisi inapungua. Yaani mtu akishafikisha miaka zaidi ya 20 anaanza anazeeka. Yaani mtu akifikisha miaka 25 tayari aishakuwa mzee, haiko tena 70. Tuko pamoja? Sikia nabii. Jumbe ni mtamu. Una miaka 5 tu, hiyo ni kutoka 15 hadi 20. Baada ya 20 unaanza kufa, bali kutoka 15 wewe ni mtoto tu katika ujana mpaka wakati huu, ndipo unapevuka hata unafikia 20. Na baada ya 20 lo, unasema mimi ni mtu mzuri vile vile. Unasema hivyo tu, bali sivyo ulivyo. Unakufa na unaungua hata ufanye nini. Mungu alikufanya hata kwenye umri huu, bali hata hivyo utakufa. Sasa ni nini? Ni nini inatendeka? Sasa unaanza kufa, bali mle ndani kuna kitu ndani yako kinachosema nataka kuwa na umri wa miaka 18 tena. Unasikia vizuri? Na pia nataka kusema kwamba mbona mie siazeeka, mbona miaka yangu kingali kidogo? Hapana, miaka ya ujana ya kupevuka imeshapita, kwa sababu shakuwa na zaidi ya 20. Unasikia vizuri? Ukishapitisha hii miaka kwa Mungu tayari vile kifo kisha kuwa pale. Tunasikia vizuri? Nabii anauliza kitu gani kinatendeka pale? Kwa sababu ukishafikisha miaka zaidi ya 30 au zaidi ya 25 kupandisha, mtu anakuaga anatamani tena arudilie miaka ile ya kijana ya ujana. Si ni kweli? Branham, tutasoma nabii. Unakuta mama mtu mzima au baba mtu mzima anatamani awe kama kijana wa miaka 18. Ndio hilo nakutaka mwana kenza. Nasikia vizuri? Apende kuzee.
Kuzeeka.
Nabii anasema ni kitu ambacho kinakuwaka ndani ya mwanaume au mwanamke, anapenda adumu hapa miaka mingi. Tunasikia vizuri? Nabii anasema lakini hata hivyo unaanza kufa, ukianza kupitisha hii miaka ya 20 unaanza kufa. Bali mle ndani kuna kitu ndani yako kinachosema nataka kuwa na umri wa miaka 18 tena. Sasa nataka kuwaulizeni jambo fulani. Vipi kama ulizaliwa miaka 500 iliyopita nawe ukabaki ungali mwenye umri wa miaka 18 hadi leo? Unasikia vizuri? Nabii anatoa mfano. Tuseme mwenye alizaliwa mwaka wa 1900, kama vile nabii 1909 hadi leo 2026 awe na miaka mingapi? Miaka 18. Sawa eh? Tuseme nabii huyu afikishe hii 2026 ambayo tuko hemo akingana na miaka 18, anaweza kuwa mtu waje? Si ni zombie? Eh? Haiko zombie.
Zombie.
Watu tupige hesabu. Eh? 2026 1909. Sawa? Hapo seze siti. Ndio hivyo? Yaani karibia 100 na kidogo hapo.
Tunasikia vizuri?
Amen.
100 na kidogo. 100 na kidogo ndo angekuwa kuwa nayo ndugu Branham depuis ile miaka yenye alizaliwa. Sasa ile miaka 100 na kidogo uiweke mnini? Uweke 100, uweke 18. Unasikia?
Amen.
Angekuwa 100 na kidogo hapa. Kwa sababu hapo kuna kosa moja, tunaweka moja. Sawa? Na hapa moja. Yaani angekuwa na miaka 100, yaani ndugu Branham angefikisha 2026. Angekuwa na miaka 117. Sasa nabii ndo anasema chukua hiyo miaka hiyo. Sasa alisema miaka 500 iliyopita ndio mtu alizaliwa. Sasa hadi leo awe na miaka 18, atakuwa mtu wa aina gani? Kuzidi hata zombi. Nasikia vizuri?
Amen.
Vipi kama ulizaliwa miaka 500 iliyopita nawe ukabaki ungali mwenye umri wa miaka 18 hadi leo? Ungekuwa kitu cha zamani za kale na mawazo yako ya miaka 500 iliyopita, kabla wale wazee wazalishi hawajaja hapa, nawe ulikuwa kijana mwanamke na wazo la namna hii. Mbona ingekuwa afadhali ungeendelea tu ukawa mzee na ukaishi miaka 500? Unaona, kuna kasoro. Sawa? Unasema vema, sasa hivi najisikia vizuri sana ndugu Branham. Lo, mimi nina umri wa miaka 18, mimi nina miaka 16, najisikia vizuri. Kipenzi, hebu nikwambie jambo fulani. Unajuaje ya kwamba mama yako yu hai dakika hii kama hayuko humu kanisani? Unajuaje kama rafiki mpenzi wako wa kiume hakuuawa tu dakika chache zilizopita, au rafiki mpenzi wako wa kike? Wajuaje kama asubuhi utakuwa maiti nyumbani mwako? Unajuaje utaondoka kanisani usiku wa leo ungali hai? Ni mambo yasiyo na uhakika sana. Tunasikia vizuri?
Amen.
Na ndio maana unakuta hata mtoto ambaye amezaliwa leo anaku Hakuna uhakika tena, dhambi zimezidi duniani.
Anakufa.
Kwa hiyo miaka ambayo Daudi alisema miaka 90 haiko tena, miaka 70 samani, miaka 70 hadi 80 hii haipo tena, vitu vimeshavurugika. Dhambi zimejaa mitaani. Kwa hiyo hata mtoto anaweza kazaliwa leo hivi na leo leo anaku ndio nabii anauliza, oh, mtu anajivunia eti kwa sababu iko kijana anakingana nafanya venye anataka mitaani, si ni kweli? Akwenda kuvunja ndoa Sabato, anaona iko kabisa elombe kabisa, yeah, Victoria mshindi mwanaume. Kumbe nabii ndo anauliza, au unajuaje kama baada ya hapo utakufa, utakuweza kuwa maiti? Unajuaje baada ya dakika 5 pale mama yako atakuwa ameshakufa? Unajuaje? Tunasikia vizuri?
Amen.
Havina uhakika? Hakuna uhakika. Tuko pamoja?
Amen.
Branham anasema kuanzia miaka 15 hadi 20 kuna miaka 5 tu. Tunasikia vizuri?
Amen.
Ya ujana. Nafupisha, tunaenda ingine jumbe. Nafupisha fupisha. Tunaelewa?
Amen.
Nafupisha hiyo hapo, ungesoma hata 64. Sinabia na nakwenda kuongea hapo. Njoo nifuate. Ujumbe unaitwa Njoo Nifuate, tarehe 1 mwezi wa 6 1963, aya 41 hadi 45. Shapaona. Nabii anasema hivi, ina Njoo Nifuate tarehe 1 mwezi wa 6 63, aya 41 hadi 45. Nabii anaongelea habari za ule kijana.
Ule tajiri. Nao baba na mama wakiwa na dot wakiomba siku zote kwamba mwanao asingegeuka kuwa mtu wa kawaida tu, kwamba angekuwa mtu asiye wa kawaida. Tunasikia vizuri?
Amen.
Baba yake na mama yake yule kijana tajiri ambaye alionana na Yesu pale, wao walikuwa wanamwandalia maisha mazuri. Nafikiri ndio inakuaga wazo ya kila mzazi kwa ajili ya watoto wake, si ni kweli?
Amen.
Kwamba watoto wake wasihangaike, wasipate shida, wawe na maisha mazuri. Je, ni wazo mbaya?
Hapana.
Sio wazo mbaya, ni jambo nzuri, lakini aliwezi ikaleta uzima wa milele wa milele, kwa sababu wazazi wake walimfanyia hivyo, lakini baadaye alienda kuzimu.
Amen.
Unasikia vizuri?
Amen.
Hujapaona eh?
Angalia.
Nabii anasema wazazi wote wanataka hilo. Mlimsikia Yesu akirejea kwenye amri hiyo, waheshimu baba na mama yako, kisha akakoma. Mnaona? Na hilo ndilo lengo la mzazi yeyote, kufanya mazuri wawezayo kwa watoto wao, wawaelimishe, wawape vitu ambavyo labda wao hawakuweza kuvipata. Tunasikia vizuri?
Amen.
Mzazi mzuri anahitajika ama anapaswa kumfanyia mtoto wake mambo mazuri katika maisha ya watoto wake kama ana uwezo. Unasikia vizuri?
Mm.
Na hata anaweza akawafanyia vitu vya ziada ama vitu vingi zaidi kuliko yeye alivyofanyiwa wakati alipokuwa mtoto kwao. Unasikia vizuri?
Mm.
Usiangalie mie kwa sababu baba yangu kipindi kile hakuwa ananinunulia gari, hakuwa anafanya vile, eti na wewe hauwezi ukamfanyia mtoto wako vile. Hapana, Branham anakataa. Oh, kama wewe baba hakusoma, kwa hiyo mtoto wangu naye asisome. Hapana. Unasikia vizuri?
Mm.
Sio kweli. Na hilo ndilo lengo la mzazi yeyote, kufanya mazuri wawezayo kwa watoto wao, wawaelimishe, wawape vitu ambavyo labda wao hawakuweza kuvipata. Hivyo ndivyo ninavyojisikia kuhusu watoto wangu. Branham na ye Branham aliishi maisha mazuri wakati iko kwao, lakini akasema hata kama yeye alikuwa akiishi kimaskini, atajitahidi watoto wake wasiishi kimaskini,
Na Hapana. Maskini.
wasiishi vibaya kama yeye alivyoishi akiwa kwao.
Mm.
Unasikia vizuri? Nabii anasema ndo wazo ambayo iko na kila mzazi mzuri. Unasikia vizuri?
Mm.
Branham naye anajiweka eti hivyo ndivyo na ninavyojisikia kuhusu watoto wangu. Nafikiri wakati mwingine katika kwenda shuleni, anaingia upande mwingine pia wanapoenda shuleni. Sasa nafikiri ati niwapeleke Beki na Sara na Joseph kwenye sekondari hizi za juu na kadhalika. Unasikia vizuri?
Amen.
Fuata vizuri. Hii haiko mahubiri, ni fundisho hii. Nafikiri ati niwapeleke Beki na Sara na Joseph kwenye sekondari hizi za juu na kadhalika, ambako haya yote yanaendelea. Nafikiri nitawachukua na kuenda huko nyuma mlimani na kuwalelea kule juu pamoja na Dot kama Wahindi wanavyoishi. Unasikia vizuri?
Amen.
Yaani huko shule zingine ambazo hazina tabia njema kwa ajili ya watoto wetu, hazina maadili. Wewe kama mzazi unapaswa kuchunguza shule gani ambayo mtoto wako ataenda kusomea. Kama haina maadili mazuri, haupaswi kumpeleka pale. Branham anasema nitawapeleka wapi wakina Sara, wakina Beki. Beki si ndio Rebeka na Joseph.
Mm.
Waisha kwa high school, si ndio sekondari huko.
Mm.
Nitawapeleka wapi? Masomo za hapa zinaharibika, maadili hakuna. Ni heri nimpeleke sehemu ambazo kuko Wahindi kwenye kunaishi Wahindi, kwa sababu wanakuaga na maadili mazuri. Tunasikia vizuri?
Amen.
Tuko pamoja?
Mm-hmm.
Nabii anasema hivi, lakini jambo ndilo hili, kile kilicho ndani ya mtoto kitajitokeza. Unasikia vizuri?
Amen.
Tuko tunaelewa nabii?
Mm-hmm.
Hata umpeleke wapi, sawa?
Mm-hmm.
Kama ndani yake mna mbegu ya shetani, hata enda aishi na Wahindi ambao wana tabia njema, kitadhihirika.
Mm-hmm.
Tunasikia vizuri?
Amen.
Wewe mzazi unaweza ukaona hivi kwamba sipendi mtoto wangu asome hapa kulise. Hapa kwa walimu wachafu sana. Na si ndio iko leo hivi? Si walimu wanaanza tongoza wanafunzi?
Mm.
Je, zamani ilikuwepo? Ilikuwa ukisikia mwalimu anatongoza mwanafunzi anafungwa. Tunasikia vizuri?
Amen.
Je, hivi mwalimu anaenda huwa mwanafunzi wake? Sio kweli?
Mm.
Vinaharibi?
Hakika.
Sio kweli?
Amina.
Zamani ilikuwa mwalimu ndo baba wa mwanafunzi. Unakuta anaenda tembea mkartie mitaani, anaenda angalia fulani kama anaishi aje nyumbani, kama anakuaga anakosea wazazi wake adabu. Bakijua hizo taarifa utapigwa fimbo, sio kweli?
Amina.
Zamani ndo kitu tulisoma, si mwalimu anakuja anatembea mavilaji, anakuja anaangalia fulani kwao uliko wapi pale, anauliza majirani, anakuaga anaishi namna gani na wazazi wake. Unasikia vizuri? Au anaambia, anaangalia wale warafiki zako wale ambao mnasomaga nao, anasema wewe nataka kesho nipatie ripoti ya huyu mwanafunzi, uangalie kama hii nyumbani ataenda kufanya nini.
Mm.
Na baadaye wanakuja kuchongea, mwalimu jana fulani alikuwa anafanya hivi kwao, pita hapa, fimbo, anapigwa kekele. Unasikia vizuri?
Amina.
Zamani. Leo vipo?
Mm.
Leo inakuwa ukipiga mwanafunzi fimbo, mwalimu inakuwa
Okay.
ni kesi. Shetani.
Mm-hmm.
Nabii anasema ni kile kilicho ndani ya mtoto huyo. Sawa?
Amen.
Kile kilicho ndani ya mtoto kitajitokeza. Haizuru iwe ni wapi, hakina budi kujitokeza. Kama ni uovu umo ndani, utatokea kwenye kambi ya Kihindi. Unasikia vizuri? Kama ndani ya mtoto wako, hata umpeleke wapi, mie siwezi mpeleka hapa kwa hii masomo, hawakwagi wanafundisha vizuri, hakuna hivi na vile, masomo ya ovyo. Mimi napenda ile masomo ya high school, ile ambayo kuna wanasoma, kuna walimu wa hapana. Unasikia vizuri? Kilicho ndani ya mtoto wako kitadhihirika na kwenye unampeleka. Unasikia vizuri?
Mm.
Nabii anasema aizuru ni wapi, hakina budi kitajitokeza. Kama ni uovu humo ndani, kama ni uovu humo ndani utatokea kwenye kambi ya Kihindi. Kama ni mema humo ndani yatatokea kwenye kambi yoyote. Mnaona? Ni kile kilicho ndani ya mtoto huyo, tabia ya mtoto huyo, kile kilicho ndani yako na kile ulicho sasa ndicho labda utakachokuwa maishani mwako mote. Uko katika mahali pa kubadilika, pa kubadilikia. Unasikia vizuri? Unaenda?
Mm. Soma.
Yaani kile ambacho kiko ndani ya kila mtoto ndo kitadhihirika hata siku moja. Na ndio maana leo unakuta wengi, oh, mie nilizaliwa muujumbe hivi na vile, kumbe ni babandi. Unasikia vizuri?
Amen.
Bote, karibia bote ambao walizaliwa na baba zao na mama zao wako muujumbe, wote ni babandi. Haiko kweli? Wao tulianza Sunday school, Sunday school, Sunday school. We, kumbe hawajafika umri wa kujua mema na mabaya. Wanapofika miaka 10 na zaidi, 20 na zaidi, wanakuwa mabandi, majambazi. Na alianza Sunday school. Unasikia vizuri? Na wengine wanaasi ujumbe. Acha kusinzia wana, unaanza hivyo. Sitaki mizaa hapa.
Ni kile kilicho ndani ya mtoto huyo, tabia ya mtoto huyo, kile kilicho ndani yako na kile ulicho sasa ndicho labda utakachokuwa maishani mwako mote. Ndio watu tuliishi na wandugu na wadada wengine frère, mimi nilianza Sunday school frère. Huu ujumbe na ujua kuja kuangalie bandi kuanguka na wasichana ovyo ovyo. Kile kilicho ndani yako kitadhihirika. Oh, mimi ndo nimezaliwa muujumbe. Hakuna kuzaliwa muujumbe hapa, ni kuzaliwa mara ya pili. Unasikia vizuri? Branham haiko mimi, Branham ndo anasema kilicho ndani yako kitaonekana. Nabii anasema uko katika mahali pa kubadilikia. Mnajua nini? Sikia. Siamaliza ujumbe. Mnajua nini? Nabii anauliza, unajua nini? 86% ya waongofu kwa Yesu Kristo hufanyika kabla ya umri wa miaka 21. Tunasikia vizuri? Branham alikuwa anasema kuanzia 15 hadi 20. Kuna miaka mingapi? 5. Hapa anasema ambao Mungu anaita mara nyingi. Tunasikia vizuri? Watu ambao wanapewa wokovu, ambao Mungu mara nyingi anaokoa kwa 86%. Sawa? Ni watu wa kuanzia miaka mingapi? Branham anasema wanakuja kabla ya miaka ya 21. Tunasikia vizuri? Chunguza tu mu Biblia, chunguza tu hadi leo. Ni hapa ndo Mungu anakuaga anaokoa watu wengi mwa hii miaka. Miaka ya uja, yaani kuanzia hapa 15, tunaona anafika hadi 21. Sikia. 86% ya uongofu kwa Yesu Kristo hufanyika kabla ya umri wa miaka 21. Unasikia vizuri? Zinaonyesha, asilimia hizo zinaonyesha. Nabii anasema takwimu zinaonyesha hilo, statistic. 86% wa mjiao Kristo humjia kabla hawajafikia umri wa miaka 21. Unasikia vizuri? Natoa mfano. Daudi alikuwa na miaka mingapi? Si kijana? Samueli?
Kijana.
Branham?
Kijana.
Nasikia vizuri? 86% Mungu anaokoa watu kuanzia miaka 15 hadi 20. 20 ama 21. Hapa ndo kunakuwa wokovu. Tunasikia vizuri? Ukipitisha hapa, kama kupokea neno la Mungu, tayari kwako vimeisha. Tunasikia vizuri? Mungu anakureye, vinaisha. Tunasikia vizuri? Tuko pamoja, tuko tunaelewa ujumbe. Nairudilia tena. 86% ya uongofu ba converti, watu ambao wako converti kwa Yesu, ambao watu ambao wameongoka, uongofu, les nouveaux convertis. 86% ya uongofu kwa Yesu Kristo hufanyika kabla ya umri wa miaka 21. Yaani Mungu anaokoa mwanadamu kabla hajafikisha miaka 21. Unasikia vizuri? Danieli alienda Babiloni miaka 12, ndio Mungu alianza kumuita.
Tunasikia vizuri?
Mm.
Sio kweli? Nabii anasema zinaonyesha takwimu zinaonyesha hilo. 86% wa mjiao Kristo humjia kabla wajafikia umri wa miaka 21. Unasikia vizuri? Wewe ukiisha kupita umri huo unaumbika zaidi au kukamaa katika njia zako au kukamaa katika njia zako. Lo, inawezekana hakika, inawezekana hakika wanakuja umri wa miaka 70, 80, bali ni kwa nadra sana. Unaona? Unasikia nabii anavyosema? Nabii anasema kuna mwingine ambaye anaweza okolewa miaka 70 hadi 80. Mimi napenda ni uwe naongea na wewe unajibu. Hii ni shule ya Jumapili. Tunaongeana hivi, tunajibiana hivi. Mimi na wewe unaongea. Na kuuliza unasema. Wewe ukiisha pita umri huo unaumbika zaidi au kukomaa zaidi katika njia zako. Lo, inawezekana hakika. Sasa nabii anasema kwamba ukishapitisha hii miaka 21 kuokolewa ni kugumu sana. Kupata wokovu ni vigumu. Sasa nabii anasema hivi, sijasema kwamba Mungu hawezi akaokoa mtu ambaye anafikisha miaka 70 au 80 au miaka yoyote ile. Tunasikia vizuri? Lakini kwa asilimia kubwa, sawa, eh? Ni kuanzia hapa 15 hadi 21. Yaani chini ya 21 ndio kwenye Mungu anaokoa. Tunasikia vizuri? Tuko tunasikia ujumbe. Na ndio maana mimi niliamini ujumbe nilikuwa na miaka ngapi? Nilikuwa na miaka 21 kama sikosei. Unasikia vizuri? Nafikiri miaka 21. Mimi. Nasikia vizuri? Bana. Niko miaka ambayo nabii anasema. Nasikia vizuri? Eh? Hapo. Mimi kueleza miaka 21 nikabatizwa. Sawa? Tuko pamoja. 86% wa mjiao Kristo humjia kabla hawajafikia umri wa miaka 21. Unasikia vizuri? Hapa yani ndio mwisho. Yaani kuanzia 21 kushuka ndio Mungu anaokoa. Sawa? Ikipita hapa, nabii anasema ni kwa nadra sana Mungu kuokoa tena mtu. Haiko rahisi. Tuko pamoja. Haiko rahisi tena ukishapitisha hii miaka eti Mungu akuokoe. Nabii akasema sisemi kama hakuna ambao wanaookolewa kwa miaka 70 au 80 au miaka mingine yoyote. Unaweza ukawa kwa miaka 25 na Mungu akakuokoa. Tunasikia vizuri? Haijakuwa vibaya na hajaweka mipaka, lakini kindani, tukiingia kindani zaidi, hapa ndo kwenye Mungu anashughulikia watu wengi kwa wokovu, kuwaokoa katika wakati wa ujana. Unasikia vizuri? Twende pole pole. Huyu wa miaka 70 huyu atamfanyia Mungu kazi miaka ngapi? Huyu hivi ana uwezo tena, ana nguvu, lakini hapa miaka 15 na ndo kwa shetani anachezea vijana leo. Tunasikia vizuri? Kuanzia hii miaka 15 kwanza leo ishakuwa zaidi, anashuka chini shetani.
Kuko watoto unakuta aisha kuwa miaka 12 aishajua wanaume, sio kweli? Miaka 12 kufika 25 hapo ni hatari. Kwa leo Laodikia, utasikia Branham anavyosema, kuvamiwa kwa Marekani anavyosema. Tunasikia vizuri? Nabii anasema lo, inawezekana hakika wanakuja umri wa miaka 70, 80, bali ni kwa nadra sana. Unaona, unajiumba wakati ukiwa kijana. Unasikia Branham eh? Ukiwa kijana unaelekeza malengo yako kwa yale unayotaka kufanya na yale unayojaribu kufanikisha maishani, unayawazia, na unapowazia hakika nia yako hilo linawasilishwa niani mwako na kitu fulani kisichojulikana ambacho huitawala nia yako. Ndipo basi wakati linapoingia niani mwako, basi unalinena kwamba utalitekeleza. Alafu basi malengo yako yanakusukuma kwake. Unasikia vizuri? Hapo kwenye miaka ya 15. Ndio maana unaona leo hivi vijana wetu wanaharibika. Generation yote inaharibika. Hapa miaka 15 hadi miaka 25. Hapa ni hatari. Ujana wote unaharibika, shetani anavuruga. Ni wachache sana ambao wanamtumikia Mungu. Na wengine wanajifanya kumtumikia Mungu, wanamwimbia, wanahubiri Injili, bongo, shetani anawashika. Tuko pamoja? Branham huyu. Kwa hiyo Mungu kuokoa wazee, kuokoa watu wazima zaidi ya miaka 20 inakuaga ni vigumu sana. Wokovu wa Mungu unafanyika ndani ya miaka 15 hadi 20. Branham ndo anasema. Na Mungu na nabii akishasema Mungu ndo anasema. Tunasikia vizuri? Kwa sababu wakati wa leo Mungu aliongea na mtu mmoja tu. Alimtuma mtu mmoja hapa duniani kwa wakati wa mwisho. Ni ndugu Branham kwa ajili ya kuja kuambia watu ujumbe wa wakati. Twende polepole. Mzee wa miaka 70, wendo umwambie habari za Yesu. Unafikiri Depue alipoanza kuwa na miaka 15 hakusikiaga habari za Yesu? Salisikia huyu? Atakwambia wewe mtoto wewe, hivi yote tulishavisikia hivyo. Miaka yote hii yote unafikisha kwa ina envi hivi kabisa, unaona mie siyasikia hivyo vyote. Ushaona mengi sana. Ataamini? Ataamini huyo? Utatuambia nini? Hakuna Ukristo hapo, yote tushapita hivyo. Kwanza ukingali kijana. No mwana aliniambiaka siku hizi hapo. Namuonya, ananiambia ye, afrere. Ni buyuwai ubu wa kusoma soma, huko anasoma soma tu. Buyuwai wa kusoma soma tu yeye. Ni buyuwai ubo. Hawajua tulibipitia hivyo. Unasikia vizuri eh? Tulibipitia frere wa message, haiko mpagani. Frere, tunamuita tu frere kwa sababu nabii alisema tubaite ba frere. Lakini bapagani bako mingi message. Roho Mtakatifu anasemaga vile. Ulisikia Branham ama Yesu wakati alisemaga eti hivi watu tulishavipitia, ulisikiaga alisemaga hivyo? Anajifanya iko mhubiri. Frere, frere mboto, ye, hivyo. Frere, ni ujana huo frere, tushapita hapo kote hapo, tushapita hapo. Jikaze sana. Kwanza iko inaonekana ukwagi naomba. Tushapita hapo. Unasikia? Mungu akwage abashughulikia tena, maisha kuwa bajuaji. Tunasikia vizuri? Anashindwa kuelewa kwamba huduma yake ilikuwa miaka 3 na vishaisha. Mungu ashakaisha na yeye. Mungu ashaisha na yeye. Anakuwa anaishi sifa za ile huduma zake mitatu ambayo alifanya pale. Branham ndo alisema. Kwa hiyo miaka ya Mungu kuokoa mwanadamu, kijana yeyote, mwanaume au mwanamke, ni hapo miaka 15 hadi 20. Haiko kweli, haiko, hii ni nabii anayosema sio kweli. Branham alisema miaka yani asilimia 86 ya watu ambao Mungu anakuaga anaokoa ni kuanzia hii miaka hii. Sio kweli? Angalia vijana humu Yesu anaharibika. Wangapi ambao wanamjia Kristo? Wangapi?
Lakini angalia jinsi shetani anavyowaburuza. Sio kweli? Branham ashasema. Twende kwa nani? Branham anasema twende kwa nani tena? Ya tarehe 6. Tarehe 6 mwezi wa 6 60 aya ya 35. Akirionu, chukua ya Kifaransa, ya Kiswahili hapa ni nyingine, inatoa maneno mengine ambayo sitaki kuyasema, sitaki niyasome hapa. Akirionu ya Shekina. Hiyo tarehe tu, tarehe 6. Ngoja niangalie kama itaambatana voice. Iko tofauti. Nabii anasema hivi: parfois pour des jolies jeunes filles, leur beauté devient pour elles une malédiction. Unasikia vizuri? Mara nyingi urembo ambao unakuwa na wasichana inakuwa ni laana kwao. Ni kweli? Nakuvaa mic jua nini? Parfois, pour des jolies jeunes filles, leur beauté devient pour elles une malédiction. Elles s'en rendent compte. Quelqu'un leur en parle, elles aimeraient devenir comme une vedette de cinéma ou quelque chose comme cela, plutôt que de chercher à conformer leur vie à Jésus-Christ. Tunasikia vizuri? Leo urembo wa wasichana leo, uzuri ambao Mungu amewapa wasichana, mara nyingi inakuwa ni laana. Yaani wanatumikisha urembo wao kwa njia tofauti. Unasikia vizuri? Nabii anasema urembo wa mwanamke ni kwa ajili ya mume wake. Unasikia vizuri? Ndio ile Wafaransa walisema la beauté d'une femme dépend de celui qui l'aime, qui son mari. Unasikia vizuri? Kwa sababu leo mtu mwanaume anaweza akampenda mwanamke yeyote mrembo tu, lakini sio hiyo. Sie tunaongezea la beauté d'une femme dépend de celui qui l'aime, qui est son mari. Unasikia vizuri?
Amen.
Ndio nabii anavyosema, urembo wa mwanamke ni kwa ajili ya mmewe. Leo sasa wasichana leo urembo wao wanakuwa wanaufanya, wanautengeneza, wanakuwa nao kwa ajili ya laana. Unasikia vizuri?
Amen.
Nabii anasema hivi, na wanajaribu, elles aimeraient devenir comme une vedette de cinéma, na wao wangependelea wawe kama waigizaji wa kwenye matelevisheni. Haiko kweli? Hivi ukiangalia waigizaji wengi hawawezi wakacheza na mabinti ambao hawana sura nzuri, si ni kweli? Ili kwamba picha zao zivutie, sio kweli? Na ni laana. Tunasikia vizuri? Vile vyote wanavyoigiza Oh, wasichana wanaigiza, wavulana wanaigiza, ni laana, wataenda kuzimu, ni roho za kuzimu. Unasikia vizuri? Ni roho za kuzimu zile, hawezi jua. Hawajui kama wako anime na roho gani. Wao wanaona wanapata kipato, wanapata pesa, lakini ni kuzimu. Elvis Presley, sawa, balienda kuzimu. Tunasikia vizuri? Si wa hapa Marekani, bali kufa, balienda kuzimu. Juzi juzi hapa ndo niliona walipiblia anvio yake yenye alinunuaka mabilioni kisha oza ndege yenye alikuwa ananunua wakati nabii alisema wakati walikuwa wanacheza hii nyimbo zao za rock and roll, eh? Walipata mabilioni ya dola. Miaka ya nabii akingali mabilioni ya dola. Tunasikia vizuri? Lakini alisema Elvis Presley ni demo. Tunasikia vizuri? Na iko kuzimu hivi. Elles aimeraient devenir comme une vedette de cinéma ou quelque chose comme cela plutôt que de chercher à conformer leur vie à Jésus-Christ. Haiko kweli leo? Na hata kwa wadada wa ujumbe wanakuwa wanajipendezesha, wanavaa vizuri, sio eti tena kwa ajili ya neno. Tunasikia vizuri? Sio kwa ajili ya neno tena. Unaona dada iko anaenda mkanisa, wamuone tu kwamba alivaa vizuri, wamuone kisha anavaa nguo yake ya mrefu, kanzu ya mrefu ama sketi ya mrefu, na anajipamba vizuri. Aende eti kwamba ampendezeshe nani? Yesu Kristo. Anaenda tu pale kwa ajili watu wamuone kama amevaa vizuri. Na Biblia inasema ni laana. Uvaaji wa namna hiyo ni laana. Tunasikia vizuri?
Amen.
Anasema nabii, haiko mie, Branham ndo anasema. Parfois, pour des jolies jeunes filles, leur beauté devient pour elles une malédiction. Nabii anasema, elles en font tout leur fondement. Tunasikia vizuri? Wao wanaweka misingi yao juu ya urembo wao. Yaani absoli yao, yakini yao ni urembo. Tunasikia vizuri? Branham alisema dada kuwa mrembo ni dhambi?
Hapana.
Tutasikia Branham. So mjumbe ya kiu, utasikia Branham kisha anavyosema. Sawa eh? Frere kuwa na dada ambaye ni mrembo ana sura nzuri, sio za
Suzanne.
Utasikia Branham leo. Elles en font tout leur fondement sans savoir qu'elles n'ont que 5 ans de vraie vie. Unasikia vizuri? Wasichana leo wanajisahau, wanachukua kama urembo wao ndio kila kitu, na wanasahau kwamba wana miaka 5 tu ya maisha. Tunasikia vizuri? Wana miaka mingapi?
5.
Sans savoir qu'elles n'ont que 5 ans de vraie vie. Wana miaka 5 tu ya kweli. C'est-à-dire kuanzia, si ndio kunaanzia urembo hapo? Miaka 15 hadi 20. Tunasikia vizuri? Wana miaka mingapi ya maisha mazuri?
5.
Miaka 5. Branham huyu. Tuko pamoja?
Amen.
Urembo ambao wanajiwekea, wanajipamba. Mara nyingi Nabii anasema parfois pour des jolies jeunes filles, leur beauté devient pour elles une malédiction. Urembo wao inakuwa ni laana kuliko kuwa baraka kwa waume zao ambao watakaowaoa baadaye, inakuwa ni laana. Na wanajisahau kwamba wana miaka 5 tu ya maisha mazuri, kuanzia 15 hadi 20. Miaka hii
5.
Nabii anasema hawajui, lakini wanaweka misingi, basement yao ni kwenye nini? Kwenye urembo, na wanasahau kwamba uzuri wao au maisha yao ya kweli ni ndani ya miaka 5 tu. Sasa anasema ba jeune fille, eh? Bilenge, bilenge basi. Elles en font tout leur fondement sans savoir qu'elles n'ont que 5 ans de vraie vie. Sikia, de 15 à 20 ans. De 15
à 20 ans.
Unasikia Branham? Ya Yesu Kristo. Papa Branham. De 15 à 20 ans. Si ni miaka 5? Kila mtu yeyote, kijana yeyote Ambaye iko na hii miaka kuanzia hapa hadi 20, ana miaka hii
5
ya maisha mazuri, Na hiyo maisha mazuri ni ya kumchagua nani?
Mazuri.
Yesu Kristo. Tunasikia vizuri? Akipitisha pale, yeye na mbingu sahau. Tunasikia vizuri?
Amen.
La vraie vie d'une jeune fille ou d'un jeune garçon ni kuanzia de 15 à 20 ans. 5 ans, miaka 5 tu. Tunasikia vizuri? Miaka 5 tu ya kuishi maisha mazuri katika Kristo. Na nabii akasema hapa ndo kwenye Mungu anaita watu wengi wakiwa vijana. Yaani ukikosa hapa wokovu, wewe hauna bahati ya kuishi hapa duniani. Yaani hapa duniani ndio ile ujumbe ambao nabii alisema kuna wengi ambao walizaliwa, waliumbwa hapa duniani, sio mapenzi ya Mungu. Yaani hii miaka ukikosa kuamini Yesu Kristo, ukikosa kumpokea Yesu Kristo, wewe na Mungu mnaachana. Wewe unakuwa mtu wa kuzimu. Elles en font tout leur fondement sans savoir qu'elles n'ont que 5 ans de vraie vie, de 15 à 20 ans. Ensuite, elles commencent à mourir. Baada hii miaka 5 hii, kuanzia miaka 15 hadi 20, mtu anaanza kufa. Ukifikisha miaka hapa zaidi ya 20, tayari wewe unakuwa mtu wa kukufa. Labda sema sasa, mbona kuna kufaga wengine hayafikisha hata miaka 20 anakufa. Sasa wewe naye anaenda wapi? Ni choix de Dieu. Mungu iko souverain, ni mwenye mamlaka, anafanya kila anachokitaka. Ni kwa sababu dhambi zishakuwa nyingi. Ndio nabii alituambia hapa kwamba ni muda wowote anaweza chukua mtu yeyote. Oh, mie niko kijana, siafikisha miaka 20, mie nikingana miaka 16, mie niko na miaka 17. Muda wowote Mungu anaweza akakuvuna. Ensuite, elles n'ont que, sans savoir qu'elles n'ont que 5 ans de vraie vie, de 15 à 20 ans. Ensuite, elles commencent à mourir. Et vous fondez tous vos espoirs là-dessus, sachant que vous devez vieillir si vous vivez. Vous devez vieillir, vous devez dépérir. Et un jour, votre beau visage pourrira là dans la tombe, et les insectes le rongeront. La popularité n'offre donc pas de fondement éternel. Qui vous êtes, ce que vous êtes. Nabii anasema wakati hiyo miaka inapopita, wewe tayari unakufa, unaanza kufa, na zile tumaini zako zote ambazo ulikuwa unaziweka pale zitakufa, zinazeeka, na wewe utaendelea kuzeeka na unaishi. Si vous vivez, vous devez vieillir. Na kama ukiendelea kuishi utazeeka. Unasikia vizuri? Na siku moja sura yako nzuri ambayo wewe dada unajivunia, yeye niko mrembo, I'm beautiful, I'm beautiful. Sawa. Siku moja sio sura yako itaenda wekwa wapi? Mkaburi, itaoza. Unasikia vizuri eh? Watu wako wanasahau kama kifo kipo. Sura yako dada ambayo unajivunia, mimi niko wa mweupe, mungala, hivi na vile. Siku moja itaenda mkaburi, itaoza mivunyu. Branham ndo anasema. Nabii anasema un jour votre beau visage pourrira là dans la tombe et les insectes les rongeront. Unasikia vizuri? Siku moja hiyo sura yako nzuri ambayo unasema ni ya urembo na iweka makeup hiyo Yezebel itaenda pale mkaburi na itaoza na itakuliwa na wadudu, itakuliwa na wadudu. Nabii anasema hata kama wawakuweke mkaburi ambayo iko simante, Nabii anasema mumwili tu wa mwanadamu mko wadudu, wale wale ndio wataanza kula nini? Mwili wako. Tunasikia vizuri? Hivi hapa wanikuli kwa sababu ni kingali ya huu mwili uko na uhai. Tunasikia vizuri? Na ninakula. Wao wakikosa chakula wanaanza nikula. Tunasikia vizuri?
Amen.
Mubidi wa mtu. Ndio maana Biblia inasema kwamba mwanadamu Mwili wake haufiki hata thamani ya dola 1. Tunasikia vizuri?
Amen.
Hii. Huu mwili ambao unauona hapa. Tunasikia vizuri? Huu mwili wa udongo. Thamani yake haifiki hata $1. Nabii anasema 85 cent. Tunasikia vizuri? Ndio huu mwili. Lakini angalia jinsi watu wanavyouvalisha. Koti za milioni, suti za mamilioni ya dola, mapete huko vinajaa. Unaona ule ka kijana katoto kakuziwa, mimi niko na cheni za dhahabu. Ona dhahabu hii, pure dhahabu hii, haichafuki hii. Ona ule anajivunia kimwili cha udongo cha haifikia hata thamani ya dola 1. Unasikia vizuri? Nina cheni za dhahabu, ona mamilioni ndio navaa, niko na maisha mazuri, mimi niko tajiri. Ona mwili wako haufikia hata dola hii. Batoto wa kuzimu wale. Yaani hapa duniani, na ndio maana Biblia inakwambia ukisoma ile ujumbe ambao tuliacha ile adoption. Kuzimu iko hapa dunia.
Duniani.
Yaani kuko watu wanaishi hapa duniani tayari washakuwa watu wa kuzimu, walitoka kuzimu. Branham aliwaona. Unasikia vizuri? Hapa. Na ndio maana Biblia inakwambia usifuatane na hivi vyote. Hata kama ni wa familia yako, kama anaishi kinyume ya neno, usimfuate, ni roho ya kuzimu. Unasikia vizuri?
Amen.
Yeah. Achana naye, fuata neno inavyosema. Sawa?
Amen.
La popularité n'offre donc pas de fondement éternel. Qui vous êtes, c'est que vous êtes. Cela n'offre pas de fondement réel. Il n'y en a pas là. C'est comme certaines personnes qui essaient de faire d'un bâtiment leur fondement, le matériel. Nabii anasema umaarufu ambao utakuwa nao hautakuwa wa milele. Mimi niko tajiri. Kijana mtoto mdogo ana pesa. Roho za kuzimu zile. Umaarufu sio wa milele, utaviacha. Unasikia vizuri?
Amen.
Kuko ambao walitangulia na utajiri zaidi ya wewe. Mobutu alikuwa na mashine ya pesa. Iko nayo hivi. Viko wapi? Unasikia vizuri? Bina hii?
Aishi.
Na atahukumiwa. Umaarufu hautakupatia uzima wa milele. Sifuri. Kwa imani Musa, ujumbe huu tunaenda soma. Ngoja niangalie masaa. Okay. Kwa imani Musa tutasoma singine jumbe mbili tumalize. Nilikuwa na mambo mengi, muda hakuna, lakini tayari tushasikia mengi. Kwa imani Musa. Tarehe 20 mwezi wa 7 58 ilihubiriwa asubuhi, aya 77 hadi 80. Nabii anasema hivi: na huenda ikawa asubuhi ya leo kwamba kutakuwa na mwanamume, kutakuwa na wanaume na wanawake walioketi hapa. Na je, tuko asubuhi eh? Na wanawake walioketi hapa mtakaofanya chaguo lenu la mwisho. Wewe leo uko jinsi ulivyo kwa sababu miaka kadhaa iliyopita ulichagua kuwa kile ulicho sasa. Alafu kile unachochagua sasa kitaamua kile utakachokuwa miaka 5 kuanzia leo. Nasikia vizuri? Branham anagusagusa miaka mitano, mitano, mitano. Ah, yes. Jumbe mtamu. Miaka mitano. Nabii anasema hivi, kile ulicho leo. Sawa? Hivi gisi nilivyo hapa 2026 ni matokeo ya miaka 5 iliyopita nyuma, kuanzia 2021. Unasikia vizuri? Si ndio miaka 5 hivi?
Mm.
Yaani baada ya kila miaka 5 lazima pawe na matukio.
Kulingana na msimamo unaochukua ndani ya miaka 5, kabla au baada. Tunasikia vizuri?
Mm.
Si Grande leo alikuwa alieneza miaka 5?
Mm.
Je, kabla hiyo miaka 5 iko kama alivyokuwa leo?
Hapana.
Alikuwa tofauti, sikuko mabadiliko?
Mm.
Je, kiroho nao hakutakuwa mabadiliko?
Hakuna.
Lazima. Tunasikia vizuri? Hii miaka 5 kuanzia 2021 hadi leo 2026, miaka 5, bafre mingi wamegeuka hapo hapo. Wandugu na wadada wengi wamegeuka. Haiko kweli?
Mm.
Hii miaka 5 haiko kweli?
Amen.
Hii miaka 5 hii. Sikia Branham kisha anavyosema. Hii miaka 5. Sio kweli? Sikia. Mimi sitasema, Branham ndo asema. Wewe leo uko jinsi ulivyo kwa sababu miaka kadhaa iliyopita ulichagua kuwa kile ulicho sasa. Si ni kweli?
Amen.
Yaani wewe uchagua ambao ulioufanya wa miaka 5 ni matokeo ambayo uko nayo leo. Tunasikia vizuri? Vile ulivyo leo ni matokeo ambayo ulichukua miaka 5 iliyopita. Alafu kile unachochagua sasa kitaamua kile utakachokuwa miaka 5 kuanzia leo. Miaka 5 kuanzia leo huenda ukawa missionary. Miaka 5 kuanzia leo huenda ukawa Mkristo mashuhuri. Tunasikia vizuri?
Amen.
Ama miaka 5 kuanzia leo huenda ukawa katika kuzimu. Tunasikia vizuri?
Mm.
Kuwa kuzimu.
Kuzimu.
Hiyo inategemeana na chaguo la msimamo ambao unaenda chukua leo, itadetermine, itaonyesha wapi unakoelekea.
Mm.
Hapa mwaka 2021 hadi 26, miaka 5, wandugu na wadada hapa tabia zao tumezijua. Upagani umekuwa mwingi hapa. Bakwenda kuolewa na wapagani, wa kuanguka na wanawake za watu hapa. Sio kweli? Nauliza. Sio kweli?
Mm.
Hapa tunasoma nabii. Mwenye atasirika na sirika tu. Basi ni mimi au ni nabii? Tuko nasoma nabii. Tunasikia vizuri? Ni nabii. Miaka 5 kuanzia leo huenda ukawa katika kuzimu hapa. Hii miaka kuanzia 2020 21 hadi 20, kuko Waafrika waisha chagua kwenda kuzimu tayari. Ama miaka 5 kuanzia leo huenda ukawa katika kuzimu kwa sababu ulifanya uamuzi mbaya. Miaka 5 kuanzia leo huenda utakuwa ukisafisha mahali pa kutemea mate kwenye baa. Unasikia vizuri eh?
Mm.
Hiyo inategemeana uchaguzi wako ambao utachagua leo. Baada ya miaka 5 lazima pawe matokeo, asema nabii. Decision yenye utachukua leo itadetermine kile kule kwenye unakoelekea. Itadetermine kile ulicho. Itazihirisha kile ulicho ndani ya miaka 5. Nabii anasema ndani ya miaka 5 unaweza ukawa uko missionary na ukawa Mkristo halisi. Vile vile miaka 5 ambayo utakayochukua, uamuzi ambao utakaochukua ndani ya miaka 5 itakuwa uko sehemu mbaya ya kuzimu kama ulichagua vibaya. Au unakuwa mtumishi wa kutumika kubara. Branham anasema tutaenda tumika kubara. Utaenda tumika sehemu wanauza pombe. Sikia Branham. Ndio nisikiaga pastor mwingine anasema nikikuta kama naenda kwa mjomba wangu na mimi sina kazi, nikikuta mjomba wangu anakuaga anauzisha pombe, nitamsaidia. Ona ule mpagani. Mkristo anagusaka pombe Mkristo. Branham anasema ina depend na uchaguzi ambao unachukua. Sikia, miaka 5 kuanzia leo huenda utakuwa ukisafisha mahali pa kutemea mate kwenye baa. Miaka 5 kuanzia leo huenda ukawa kahaba mitaani. Sio kweli? Tulisha kuwa na wadada wengi makahaba mitaani kule, wakuolewa leo ovyo ovyo. Sikia, ama Huenda ukawa ni mwanamume au mwanamke ambaye ana sifa njema kwa jamii yoyote kwa sababu ya chaguo lako la Kristo. Miaka 5 kuanzia leo, huenda ukawa utukufuni, umeondoka katika unyakuo kwa sababu ulifanya chaguo leo. Tunasikia vizuri?
Amen.
Miaka 20 tayari hapa, 2026. Tunasikia vizuri?
Amen.
Ukiangalia Laodicea ilianza 1906 hadi leo 2026. Sawa? Miaka 120. Tunasikia vizuri? Yenye tulishafanya Laodikia. Na miaka 20 ndio ujumbe wa Nuhu ulifanya. Gharika ikaku.
Ikakuwa.
Hatuyatabiri kama huu ndio mwaka wa mwisho. Tunatabiri hapa? Lakini tunaonyesha statistiki kwamba depuis 1906 hadi 2026 tuna miaka 120 ya uju ya kanisa la Laodikia.
Ya Laodikia.
Na Nuhu alifanya miaka, ujumbe wake ulifanya miaka 120.
20.
Baada ya miaka 20 gharika ikafanya nini? Ilikuya. Tuko pamoja? Huenda ukawa ni mwanamume au mwanamke ambaye ana sifa njema kwa jamii yoyote kwa sababu ya chaguo lako la Kristo. Miaka 5 kuanzia leo huenda ukawa utukufuni, umeondoka katika unyakuo kwa sababu ulifanya chaguo leo. Acha kusinzia. Lakini huna budi kuchagua, na usiangalie unayoona, chagua yale unayoona kwa imani. Nasikia vizuri?
Amen.
Usifanye nini? Usiangalie unayoyaona, lakini uchague yale unayoyaona kwa imani, yale ambayo neno imesema ndio uchague.
Uchague.
Hicho ndicho kitu pekee kitakachojalisha, ni kile unachochagua kwa imani. Imani ambayo uko nayo na neno ndio itadhihirisha maisha yako ya baadaye. Lile shitaka tutaishia hapo, ndio tunaisha. Lile shitaka tarehe 7 mwezi wa 7 63. Sikia Branham hapa, tunamalizia hapa. Tunaanza 9 hadi 11. Kwa kufupisha tu, tungeanza 7, tunaanza hapa 8. Lile shitaka tarehe 7 mwezi wa 7 63 asubuhi, tunamalizia hapa, muda wetu unaisha. Nanyi wajua wanawake wenye nguvu na afya huwa na shida sana. Wakati mwingine inawabidi wadungwe sindano za vitu vilivyo damuni na waende vituoni na wapate matibabu ya kugutushwa na vinginevyo wakati huu. Unasikia vizuri? Nabii hapa anatoa mashauri ama anaonyesha mara nyingi wanawake ambao wanakuwa na nguvu, yaani anataka kuonyesha sikle, mzunguko wa maisha ya mwanamke au mwanadamu au mabadiliko anavyokuwa katika maisha ya mtu, hususani kwa wanawake. Unasikia vizuri?
Amen.
Tuko pamoja? Nabii anasema mwanadamu ana mabadiliko mawili ya maisha. Ana mabadiliko
mawili
ya maisha. Wana mabadiliko toka kwa uvulana, kutoka kwa mvulana kuwa mwanamume. Si ni kweli? Bendera utamuita iko mwanamume?
Ayafikia, ayabadilika, ayafikia ile miaka ya kubadilika. Unasikia vizuri?
Amen.
Mwanadamu ana mabadiliko mawili ya maisha. Wana mabadiliko toka kwa mvulana kuwa mwanamume, toka kwa mwanamke toka msichana kuwa mwanamke. Yaani kwa mwanaume hivyo hivyo na kwa mwanamke hivyo hivyo. Huko mabadiliko haya mawili. Wapatapo umri wa miaka 19 na sita samani, wapatapo umri wa miaka 16 ama 17, unasikia vizuri?
Amen.
Miaka 16 au 17 ni pale pale kuanzia 15 hadi 20.
Amen.
Nasikia nabii?
Amen.
Hayabadilika. Yaani miaka ya utineje, ya adolescence, baadolescent. Wapatapo umri wa miaka 16 ama 17, wao huanza kuwa kama kundi la wasiotulia. Unasikia vizuri? Kundi la watu wasio
Tulia.
mapepe hapa. Na ndio maana nilikwambia kwamba hapa ndio kwa shetani anakuwa anachezea vijana hapa. Hapa. Ukiona frere anaenda anguka aisha kwa miaka zaidi ya 20, usifikirie miaka 20 ndio alianzia kuangukia hapa. Haiko kweli. Hapa huko ba frere alikuwa na hii miaka zamani, balianza kujua wanawake bakigana hii miaka bafikisha hata miaka 20. Najua kenye nasema mimi. Hapa na wadada hapa walianza kujua wanaume hawajafikisha hata miaka 20 hapa. Kundi la watu wasio, sinauliza au unafuata?
Nafuata.
Si niko nauliza kundi la watu wasiofanya au juu.
Wasiotulia.
Wapatapo umri wa miaka 16 ama 17, wao huanza kuwa kama kundi la wasiotulia. Na ukiweza kuwavumilia katika umri huo, dot. Branham anasema nina binti aliye katika umri huo hivi sasa, Rebeka. Rebeka naye alikuwa kwenye hii miaka mtukutu, hatulii.
Yeah.
Mtoto wa nani?
Wanaje.
Maumbile ni lazima, inapofikia hivyo mtu anakuwa hivyo. Kila mtu yeyote anapitia pale. Unasikia vizuri?
Amen.
Kila mtu anapitia pale. Tuko pamoja?
Amen.
Kila mtu, na mimi nilipitia pale. Yaani hapa ndo unakuta kama hii adolescence kubalee kwake ukimpa kuwa na uchafu, nakuta ni kijana mchafu sana. Unasikia vizuri? Hata umwambie aje ni mchafu. Na wengine kubalee kwake kukiwa kwa mzuri anakuwa msafi. Unasikia vizuri?
Amen.
Hapendi uchafu. Ye kila kitu kote anakapenda kawe kasa. Ni miaka, ni maumbile. Branham anasema ni mabadiliko. Unasikia vizuri? Na hapa akicheza hapa, asipompata Kristo, asipompokea Kristo, anaharibika. Unasikia vizuri?
Amen.
Anaharibika. Ndio mtu anaanza, mzazi anaanza, huyu mtoto wakati nilimkuza huyu alikuwa vizuri, kufika hapa hajabadilika. Hapana, alikosa neno. Unasikia vizuri? Ndio anakuwa maibobo. Nabii anasema wanaanza kuwa kundi la watu wasiotulia, kundi la wasiotulia, na ukiweza kuwavumilia katika umri huo. Nina binti aliye katika umri huo hivi sasa, Rebeka, muombeeni.
Muombeeni.
Na Bili. Jamani, kila mmoja wetu tumepitia katika wakati huo mfupi wenye kichaa, yatubidi tuwastahimili.
tukitambua ni kitu fulani ambacho wao yawabidi wapitie. Unasikia vizuri?
Amen.
Yaani mzazi, mtoto wako anapofikisha hii miaka, ndio maana unasikia watu ambao tulikuwa nao Afrika kufika Marekani, badada wanaanza badilika. Tunasikia vizuri?
Amen.
Ni hii miaka hii. Hapa ndo kwenye wanaharibikia kama neno alikubashika. Tunasikia vizuri?
Amen.
Unakuta dada Afrika mkambi alikuwa anaogopa Mungu, kufika Marekani haogopi tena Mungu. Unasikia?
Amen.
Haogopi tena Mungu. Aisha kuwa miaka ya uenda wazimu. Anakuwa mkundi ya watu wasiotulia. Anafikia kwenye ile miaka, na Biblia anasema sisi sote tumepitia pale. Rebeka mtoto wangu naye anapitia pale, hatulii. Na Billy Paul. Tunasikia vizuri?
Amen.
Na mie baba yake nilipitia hiyo miaka, lakini kikubwa ni kwamba ni kuwaombea na kuwasihi wasijivuruge. Tunasikia vizuri?
Amen.
Nabii anasema jamani, kila mmoja wetu tumepitia katika wakati huo mfupi wenye kichaa, yatubidi tuwastahimili, tukitambua ni kitu fulani ambacho wao yawabidi wapitie. Na sasa Edith ana badiliko tu la miaka 7. Unasikia vizuri? Alikuwa anamuongelea huyu mtoto wa dada Hatiright, Edith pale.
Amen.
Sikia nabii, kila miaka 7 maisha yako hubadilika. Kwa hivyo 7 mara 7 Branham anapanda zaidi, haiko 5 tena. Unasikia vizuri?
Amen.
Anaingia ingia mnamba za Mungu tu. Anasema hapa ya kwanza miaka 5 kuna mabadiliko, anapanda. Kila miaka 7 kuna mabadiliko. Akasema 7 mara 7 ni ngapi?
59, 49.
Matematiki de Dieu, Branham. Sikia nabii, kila miaka 7 maisha yako hubadilika. Sawa?
Amen.
Wewe nini? Kila miaka 7 maisha yako hubadilika. Kwa hivyo 7 mara 7 mwaona ni inafanya hali kuwa vigumu. Hilo ni badiliko kamili. Wasumbua wanawake. Tunasikia vizuri?
Amen.
7 mara 7 inakuwa miaka 49. Kwa wanawake inakuwa ni shida. Hapa hivi aisha ingia ugumba, hawezi zaa tena. Tunasikia vizuri?
Amen.
Lakini Branham alipanda zaidi akasema ugumba umeshashuka, unaanza fika hadi 25, 20 kwenda 25. Mabinti wanakuwa wagumba miaka 25, hawezi zala tena. Tunasikia vizuri?
Mm.
Unajua sababu yake?
Hapana.
Twende. Hilo ni badiliko kamili, huwasumbua wanawake. Wanaume kila mara hupata kutenda yasiyofaa wakati huo, na wakati mwingine huwaacha wake zao. Unasikia Branham?
Amina.
Hii miaka ikifika kwa mwanaume anaanza tafuta wanawake wengine,
Mwingine.
lakini dhambi imepanda zaidi. Hata kama hajafikisha hapa, unakuta ashakuwa na mirongo ya wanawake. Sio kweli?
Mm.
Sio kweli?
Amen.
Hapa ndo wanaume wanaanza tena. Mimi nakwambia chunguza wa hii miaka 49, 50, mwanaume mwenye miaka akwage na tulia. Branham ndo anasema wanaume kila mara Hupata kutenda yasiyofaa wakati huo, na wakati mwingine huwaacha wake zao, lakini wanawake huwa tasa baada ya hayo. Nasi sote twapitia katika hayo. Lazima tukumbuke kuwa ni mambo ambayo lazima tuvumiliane kwayo na kuyaelewa. Tunasikia vizuri?
Amen.
Sio kweli?
Amen.
Tuko na mafrere leo ambao walianza ujumbe vizuri, lakini kufikisha hii miaka hii bashaanza oa ovyo ovyo. Ovyo.
Ovyo.
Wandugu wanaanza oa ovyo kufikisha hii miaka ya 50, 49. Wanaoa ovyo. Tunasikia vizuri? Ngoja nipige hesabu hapa. 2026 1975. Hein? Hapa. 11 4 11 5. Hapa kuna wekea 11 11 mweseti ni 4. Kitu kama hicho. 51. Ngoja nipige hesabu haraka haraka hapa. Hapa 2026. Nasikia vizuri?
Amen.
51. Nilikuwa napiga hesabu ya mzuri. Najua hesabu yenye napiga hapa. Lazima afikie kuoa wanawake wengi kwa sababu ni miaka ambayo amefikia, miaka ya 49. Unasikia vizuri?
Amen.
Kwenda 50, 51. Tuko pamoja? Branham anasema 49 7 fois 7 49. Mwanaume anakuwa na tabia za mbaya, anakuwa na hali ya kutaka kufanya nini? Kuacha mke wake aende aoe wengine. Tuko pamoja?
Amen.
Na Bwana abariki machache. Tukumalizia 11, tunaishia hapo. Muda wetu tunaisha. Simame tuombe Mungu.